Oh, hallelujah.
Wote wanaokaa miguuni mwa Yesu, hakuna siku Bwana atawahi waacha. Miguuni mwako sitaondoka, najua wewe Bwana, wewe.
Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni Mary Wairimu Ngugi. Napenda Yesu, nimeokoka. So ningependa kusema kwamba Mungu akubariki kwa sababu ya kututazama. Na leo ningependa kukukaribisha sana na nina mtu wa nguvu sana ambaye atakuwa atajiintroduce, atatuambia yeye ni nani, atatupatia maelezo kadha wa kadha kuhusiana na kanisa letu. So ningependa ukae pamoja na sisi, stay tuned wakati tunajiintroduce kwake. Yeye ni mchungaji, atajiintroduce, atasema majina yake na tutabarikiwa. Karibuni sana. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Tungependa ujitambulishe, uambie watu majina yako na unapatikana wapi, kanisa hili ni kanisa gani, na itakuwa ya baraka sana.
Ninashukuru sana kwa hiyo nafasi ambayo umenipatia ili nipate kujulikana pia kwa watu na pia kujulisha wapendwa kanisa letu.
Amen.
Kwa majina yangu nikianza, ninaweza kusema ninaitwa Patrick Ouma, Reverend Patrick Ouma. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Kanduyi LCA. Na mimi nimeokoka na nampenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. So tungependa utueleze mambo kadhaa kuhusiana na kanisa hili la Full Gospel Kanduyi, na kitu moja ambayo watu wangependa kujua ni kuhusu kanisa hili, pengine ibada zenyu mnafanya, mna ibada ngapi? Katika siku ya Jumapili mna ibada ngapi? Pengine kuna mtu ambaye angependa kuhudhuria, umwambie tuna ibada ngapi, ya kwanza inaanza saa ngapi? Unaweza ongea kuhusu ibada za katikati ya wiki na itakuwa mzuri sana. Unaweza ambia watu kuhusu ibada zenyu.
Asanti kabisa kwa nafasi hiyo. Naweza kusema kwamba hapa kanisani kwetu Full Gospel Churches of Kenya tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza ya kila Jumapili inaanza asubuhi saa 1 kamili tumeanza ibada. Mnenaji anasimama saa 1:30 na ibada hiyo inaenda mpaka saa 3. Hapo saa 3:30 tumemaliza. Alafu ibada ya pili tunaanza kila ifikapo saa 4 kamili tunaanza ibada ya pili na hiyo huisha saa 7.
Amen. Asante sana. Tunapomalizia ningependa utuambie, ungependa kuambia watu nini kuhusu Mungu, pengine jambo neno tu moja kwa ufupi ungependa kuambia nini kuhusiana na Mungu wakati tunatamatisha?
Nataka kusema kwamba wapendwa watazamaji ambao huwa wanatuona na hata wale ambao huwa hawajaanza kutuangalia, nataka kuambia kwanza mnakaribishwa kwa kutazama ibada zetu. Tuna ibada ambazo zinakuwa online live kila Sunday. Kwa ukiangalia kwa Facebook online utatupata, na pia kwa YouTube unaweza ukatupata. Na kile ambacho ninaweza kusema ni kwamba nataka wajue ya kwamba Mungu anawapenda na Mungu anawajali sana.
Amen. Asanteni sana. Kwa hivyo mmepata habari kuhusiana na kanisa, na jambo ambalo ningependa kukuambia ni kwamba unaweza ingia katika mtandao wetu Facebook pale online, unaweza ukatupata mahali pale Full Gospel Churches of Kenya Kanduyi, na pia katika Facebook tunapatikana pale, tunapatikana katika YouTube, unaweza tafuta Full Gospel Churches of Kenya, na ukiingia mahali pale utaangalia ibada zetu, utaweza kubarikiwa. Ukumbuke kusubscribe kwa channel yetu, kila wakati tunaweka mahubiri utaweza kuzipata, na tunasema kwamba Mungu awabariki. Kwa hivyo tunawakaribisha katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya. Kwa hivyo mchungaji, unaweza ukatukamilishia.
Asanti. Nataka kusema tu kwamba Wakati utaendelea kututazama katika mitandao yetu ya Full Gospel kama Facebook na YouTube, naamini ya kwamba Mungu atakubariki. Maana tunaweka ujumbe zetu zote za kila Jumapili pale, na ukifanya hivyo Mungu atakuinua, Mungu atakuonekania na atakutenda mambo mema katika maisha yako. Mungu wetu ni Mungu anayetenda mambo makubwa.
Amen. Kwa hivyo mbarikiwe sana, karibuni sana Full Gospel Churches of Kenya, mahali unakuja unapatana na baraka zako. Mungu akubariki sana.
Kabisa. Tumeona Mungu akiponya wagonjwa, tumeona Mungu akiinua, tumeona Mungu akibariki watu kwa mambo mengi.
Amen.
Naona Mungu akibariki watu, akipanua mipaka za watu wakati ambapo tunaendelea kuhubiri neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo hata na wewe mahali ulipo nakaribishwa kanisani kwetu Full Gospel, na Mungu atakutenda hata wewe mema, maana Biblia inatuambia kwamba hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mungu wetu. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, Biblia inasema hakuna neno lililo ngumu la kumshinda Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza mshinda Mungu. Wewe kuja katika Mungu na wewe utabarikiwa na utamwona Mungu katika maisha yako. Mungu alimwambia Yeremia muite katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Bwana alimwambia Yeremia muite, naye atamuonyesha mambo makubwa magumu asiyo yajua. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Tafuta Mungu kwa bidii na utamuona maishani mwako kwa jina la Yesu.
Barikiweni sana unapo subscribe kwa YouTube channel yetu, unapoendelea kututazama, unapoendelea kutusupport, pengine kupitia hii namba ambayo tumeweka hapa hivi chini. Uendelee kubarikiwa sana. Pengine uko na support yako, unataka kutuma sadaka, unataka kutuma fungu la kumi, tunakuwekea account namba yetu hapa chini ya Equity Bank. Kwa hivyo ubarikiwe sana unapoendelea kutusupport. Pia namba ya mchungaji, unaweza ukawasiliana nasi kupitia hii namba ambayo tumekuwekea hapa chini, na ubarikiwe sana.
Miguuni mwako sitaondoka, najua wewe Bwana, wewe ni uzima, wewe ni mti wa uzima kwa wale wanaokushika Bwana Mungu,